Maafisa wa polisi wanawazuilia wafanyikazi wawili wa aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya kitaifa Tom Osinde aliyeripotiwa kutoweka siku 10 zilizopita. Kulingana na mkuu wa upelelezi Rongai, Donata Otieno, wawili hao walikamatwa baada ya uchunguzi kubaini kuwa mmoja wa wafanyikazi hao alionekana akiendesha gari hilo katika kaunti ya Nyamira tarehe 19 mwezi huu, siku moja baada ya Osinde kuripotiwa kutoweka. Gatete Njoroge ana mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Wiki moja baada ya polisi kupata gari la aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya kitaifa Tom Osinde aliyeripotiwa kutoweka tarehe 18 mwezi huu, wafanyikazi wake wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Mkuu wa upelelezi eneo la Rongai Donata Otieno aliyeongoza operesheni ya kumsaka Osinde katika shamba lake la ekari 10 leo, akisema wawili hao walikamatwa baada ya uchunguzi kubaini kuwa mmoja wa wafanyikazi alionekana na gari la Osinde nyumbani kwao kaunti ya Nyamira.
We are going to search for this person to trace his whereabouts, whether dead or alive, until we get satisfied. And right now we cannot say he is dead. The suspect held at the police custody are held for the offense of abduction.
Washukiwa wanaozuiliwa ni Julius Mogoi na Mugo Gadhi ambaye pia alikuwa dereva wake. Uchunguzi ukithibitisha kuwa Mogoi aliyezungumza nasi siku ya Jumapili na kudai kuwa alikuwa ametumwa na mwajiri wake kumpelekea mtu pesa Kericho ndiye mshukiwa mkuu. Mogoi anadaiwa kusafiri hadi kijiji cha Nyakeo, Mugirango Kusini, kaunti ya Nyamira usiku wa tarehe 18 akiendesha gari la Osinde aina ya Toyota Land Cruiser almaarufu V8 na kuliegesha nje ya boma la jirani yao.
Ndio nimuuliza hii gari ni ya nani, akaniambia ni ya bosi wake, alimpea aletee pita hapa atembeze, yani akuje navyo ndio arudi huko pale anaishi Msesi. Alikuwa na mashini ya kutengeneza miti kukata, alikuwa na generator.
Mogoi ambaye anadaiwa kutoroka kwao baada ya kutaka kumvamia mamake kwa panga miaka 3 iliyopita alionekana tena asubuhi Jumatatu tarehe 19 katika eneo la kuosha magari ambapo alisafishiwa gari hilo na kunywa chai katika mkahawa ulioko karibu.
Akatuleta hapa mtoni tukaosha gari. Vile tuliosha gari tukamaliza, lakini hatukuosha ndani. Alituambia ndani hakuna nafasi ya kuosha hiyo gari, tuosha hapa nje. Vile tulimaliza tukaenda Nyakio tukakunywa chai, alafu akaenda chai muona.
Alikuja na hiyo gari akasimama hapa nje, akaingia hoteli, akaitisha chai. Kuna vijana wengine walikuwa huko ndani, akawaambia kunywa chai.
Huyu jamaa alikuja na hiyo gari, mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pale kwa benchi. Alikuja na gari akasimamisha hapo. Alinunulia watu chai, hata mimi nilikunywa chai yake. Alafu akaniambia acha niende, baadaye tutakuja.
Baada ya ziara yake fupi, Mogoi anadaiwa kuondoka kijijini bila yeyote kujua, duru zikituarifu kuwa huenda baada ya kuondoka ndipo alipokwenda na kuliacha gari hilo eneo la Sigawa, Enosaen, Transmara Magharibi, lilikopatikana na maafisa wa usalama. Kando na kuwakamata washukiwa wawili, polisi walipata simu 5 ambazo zinakaguliwa kusaidia katika uchunguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.